Ahlan wa sahlan, mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa popote pale ulipo, karibu sana katika Uislamu na Jamii, na jina langu ni Hemed Bomba, na hapa nipo na mzee wangu Mzee Stambuli, ndiye ninaye hapa katika mazungumzo juu ya mfumo wa ndoa, mfumo wa mapenzi ya jinsia moja, mfumo wa mapenzi ya jinsia moja. Hili ndilo ambalo tunalizungumza hapa na Mzee Stambuli. Hii ni sehemu yetu ya tano ya mazungumzo, na katika sehemu nne zilizopita kuna mambo mengi mtambuka ambayo tumeweza kuyazungumza, zikiwemo kanuni za Yogyakarta, lakini vile vile mwelekeo wa kijinsia, utambulisho, umuhimu wa mazungumzo haya na mambo mengi ambayo mimi naamini kwa ambaye anatufuatilia katika vipindi vyetu atakuwa amejielimisha vya kutosha, lakini bado kuna mengine mengi ya kuweza kuzungumzwa na watu kuweza kuyafahamu kwa undani ili kuweza kuchukua tahadhari juu ya hili ambalo tuna shinikizo kwa namna moja au nyingine juu ya swala zima la mapenzi ya jinsia moja. Ndio maana niko hapa na Mzee Stambuli katika kuendeleza mazungumzo haya. Mzee Stambuli, karibu sana.
Shukran sana ndugu Hemed Lubumba, shukran sana watazamaji wapenzi wa IBN TV. Karibuni katika makala ya leo, tuandamane pamoja tuangalie tutanufaika kwa lipi.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji, sisi tunatizama mfumo wa mapenzi ya jinsia moja. Tutizame tukio moja au mawili ambayo yanaweza kuwa yamejitokeza, kwa sababu swala lenyewe ni swala la kimfumo, na wanaposema mfumo maana yake ni jambo ambalo halikomi leo au halikomi kwa tukio moja, maana yake linakuwa ni kama swala endelevu ambalo limepangwa ili mtu mwenyewe tu anaweza kuingia akajichomeka na mambo yakaenda vile ambavyo walivyopanga wanavyotaka yaweze kuwa. Ndio maana ya mfumo, na wanasema mfumo unapoingia katika mfumo mwingine huwa una tabia kuharibu system, unaharibu kabisa, alafu wenyewe ndio unajiweka sasa, na wewe ukija unapita katika njia yake. Ndio maana sisi tunautizama mfumo wote kwa ujumla, tutizame tukio moja, sijui tamko la fulani, hapana, tunatizama ni mfumo, ili ukishajua ule mfumo ni vizuri wewe kuweza kuudhibiti. Nao mzee Stambuli, karibu sana.
Na nakubaliana na wewe kwa sababu ya neno mfumo, system. Ndio katika makala yaliyopita kuna wakati niligusa kwa tusikabili hili jambo kwa misingi ya kwa alinamhusu huyu mimi. Ni mfumo unaokuja ili kuharibu mifumo iliyoko yoyote. Kama wewe waamini mfumo wa Ukristo ndio mfumo sawa, basi unalengwa.
Yote.
Kama wewe waamini mfumo wa Kiyahudi ni sawa, unalengwa. Kama wewe waamini mfumo wa Kihindi ni sawa, unalengwa. Na kama waamini ni mfumo wa Kiislamu ni sawa, bado umelengwa. Kwa ujumla ni mfumo wote wa dini za asili zilizokuwepo kabla, ni kama huu mfumo unakuja kuzifuta, na unakuja kwa lengo ya kuharibu hata mfumo wa Mwenyezi Mungu wa ndoa na kutunga kizazi, kwa sababu mume na mume mkioana, nani atakayezaa? Mke na mke wakioana, nani atazaa? Na kimwangalio hata mwanzo wa maumbile unaona Mwenyezi Mungu anamuumba Nabii Allahu Adam, lakini anamuona kama yuko pweke sana. Hakumletea mwanamume mwenzake, alimletea Bibi Hawa. Shida kubwa iliyoko ndugu yangu Hemed Lubumba ni kwamba mara nyingi hatuna uzoefu wa kuangalia tukio kama lile la Adamu na Hawa kwa maana pana, kwa maana ya hikma yenyewe. Kwa nini pasiletwe mwanamume na mwanamume alafu kuletwe mwanamke na mwanamke? Lakini tumejishughulisha kama wanadamu kuangalia au kuangaliana kidini, kikabila, huyu katoka wapi? Imekwenda imevunjika ile kuangaliana kidini, Waislamu, Wakristo, Wahindu, Wayahudi. Sasa inakuja tunaangaliana kimadhehebu, Naomba nieleweke vizuri hapa, na kwa heshima na taadhima, naheshimu mashehe wote, naheshimu wasimamizi wa imani za Kimwenyezi Mungu popote walipo. Na narudia, siko hapa kwa sababu mimi najua kuliko nyinyi nyote. Naomba tu hata nyinyi, hata ukiwa na wewe ni kiongozi, nisikize na usikubaliane na ninayosema, alafu wewe katafiti kama ni kweli huu mfumo umelenga dini zote, kisha uangalie wewe utachangia nini kwenye kupambana na huu mfumo uliokuja sasa. Dini za asili zote, Uyahudi, Unasara, Uislamu, wote watu wamelengwa. Sasa iwapo sisi bado tuko kwenye madhehebu, huyu mrongo, huyu kafiri, huyu, ukumbuke hii nguvu inayokuja na kasi iliyonayo, ikija haitaki kujua baina ya mimi na wewe, hata kama hatukubaliani aliye bora ni yupi, inataka kutufyagia sote. Swala sasa la kijingajinga, wewe unaona tubakie mimi na wewe bado tunashindana nani bora baina yetu, au tuwe tunajitayarisha kwa ngoja huu mfumo ni upi huu tuliosikia unakuja kutufyagia sote. Na mara nyingi kitu napenda kuomba ndugu yangu Hemed Lubumba na mnaoniangalia, Kiislamu ni moja katika matatu. Kama huja inakuja, ikiwa unaweza kujibu ahlan wa sahlan, kama huwezi unataka muda, omba muda, na kama huwezi kabisa, si aibu kusema siwezi.
Siwezi.
Usiingilie fani ambayo hujui na ukataka kuiongelea. Hii mada ambayo tunaizungumza, nimesema mara kadha kwamba ni nzito sana na inataka utafiti, tena sio wa watu binafsi, mtu mmoja. Nataka jopo, nataka lifanyiwe warsha kadhaa, waje watu wazungumze.
Jopo.
Na karne ya 21 husemi kwa sababu unaaminiwa basi wewe tumsikize Sheikh Hemed Lubumba. Ukisema toa na ushahidi ndio huu, si mimi.
Ushahidi.
Sasa na wewe pengine huu kwa sababu nimekuja nao mimi naweza kuwa nimebuni. Ingia kwenye mtandao, angalia ushahidi huko, wewe pia download kutoka kwenye kurasa husika, soma mwenyewe, angalia ni kweli hii ni sera, ni sera kweli ya serikali au ile Stambuli katutungia tu. Nashukuru sana IBN TV kwa fursa hii. Unajua mambo haya mimi nayazungumza Kenya, imefika kama video ya 11,
Okay. Okay.
lakini kwa kwetu kule mimi naona kwa sababu ni kama nilivyosema awali, ni kitu trending, ni kitu kinazungumzwa. Kwa hivyo tunao tabia ya kwamba na wewe pia ukiona utamfuata shekhe ambaye unamjua au mtaalamu unamjua, mwambie shekhe, maoni yako vipi? Sijakusikia wewe. Sasa na yeye kuhusu nini utamwambia mambo hiyo mapenzi ya jinsia moja, hayo mambo lana sijui ndio, fafanua. Lakini kuna mashirika ambayo kwa upeo wa fahamu zako unaona wametuchimbia visima. Kuna mashirika yanatulipia watoto shule,
Tujengea barabara.
barabara, baadhi ya watoto wetu wamepelekwa Ulaya kusoma, lakini hukujua kwamba ilikuwa yale ni katika changamoto. Ndio ile alikuwa akisema mzazi wangu almarhumu Sheikh Abdullahi Nassir, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema, alikuwa ana mtindo akisema kwa wana mfumo, yani wao Wazayuni hao, kwa ya nini basi kukupiga risasi ufe, watu wote wakashtuka waone do Stambuli kampiga Sheikh Hemed Lubumba, si nikupe peremende tu kwa hivi chini umumunye alafu kaangukie mbele huko.
Amen.
Sasa barabara zile fii maji ilikuwa ni peremende zile, ili akija akifanya ili kubwa Wewe kama shekhe unaamini kweli maneno? Shekhe unaamini ni kweli aliyosema? Sababu sasa nikikwambia shirika hilo lililokujengea barabara, lililokuchimbia visima, linalokulipia watoto wako, wao ndio wanasimamia kifedha kufadhili mambo ya mapenzi ya jinsia moja. Utaona kama mimi nina wazimu. Na hivi ndivyo hali ilivyo. Ndivyo hali ilivyo. Mashirika makubwa, nchi kubwa ulimwenguni zina sera maalum rasmi ya serikali. Kwa sasa wanashurutisha mashirika na mawakala na wawakilishi wao kila mahali walipo ulimwenguni, kama unataka kusaidia mtu, unataka kumfadhili mtu, unataka kumpa mkopo mtu, lazima uambatanishe ufadhili, msaada au mkopo ule na mambo ya kusukuma haki za binadamu za watu wa mapenzi ya jinsia moja.
Hayo ndio masharti nafuu tunayoambiwa kwenye mikopo.
Ndio nikakwambia sasa, hata kama ni mtu yuko mamlakani, ukitaka kumlazimisha, kumshurutisha akatae haya mambo, unajua haya mambo yanaambatana na nini, na okay, amekukubalia, utaweza matukio ya yeye kuteua kwamba okay, hatutaki haya mambo humu nchini. Then nikakwambia ukinyimwa vipuri tu vya kutengeza vifaa vya ukulima, kwa hivyo matrakta yanaharibika mashambani, huwezi lima, mvua hiyo inakupita na hukulima. Ghafla ikija mambo ya mazao, hakuna mazao ya kutosha kujimudu kichakula nchini. Huko ndiko unakofinywa, huo ufinywi waziwazi. Vipuri vya magari havikuja. Sasa magari yanaanza kukaa juu ya mawe, imevunjika center bolt, imevunjika ball joint, na haiwezi kutengenezeka kwa sababu hakuna shekhe. Inabidi niagizie Ulaya, itachukua miezi 6 kuja. Usafiri unakuwa mgumu, hamutaanza kuandamana humu bila kujua kwamba ni nyinyi mlisababisha hii, mlimlazimisha Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akatae mambo haya. Natoa ni mfano. Misaada, mikopo mnaopewa ikizuiwa, alafu mtalaumu serikali. Sasa unatuambia nini Stambuli? Naambia kwamba haya si mambo ya kulipuka tu hivi hivi, yafikirieni sasa mtaya approach vipi, mtayakabili vipi haya mambo. Au mtakuwa ni watu tu tunalaumiana na hujui hata chanzo chake nini.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, ni Uislamu na Jamii, niko hapa na Mzee Stambuli katika kutizama mfumo wa mapenzi ya jinsia moja, na leo tutatizama sana sera zile za baadhi ya nchi katika kuweza kushinikiza mfumo huu uweze kutawala dunia. Tunafahamu kwamba hakuna jambo linalosipokuwa na wasimamizi wake, wale wanaolisimamia, wanaolipeleka, wanaolitetea, wanaolipigania. Sasa kuna watu ambao wanalipigania swala hili kuhakikisha kwamba mfumo huu unaenea ulimwenguni na wanakuwa na shinikizo maalum. Hizi nchi ni makampuni, mashirika, ndilo ambalo tutalizungumza hapa na Mzee Stambuli kwa leo. Naam, Mzee Stambuli.
Kuna interagency report, yani kuna ripoti ambayo ilikuwa imeandikiwa baadhi ya mawakala, wawakilishi au baadhi ya idara za serikali ya Marekani, ambayo ni kumbukumbu za rais wa Marekani Joe Biden, na ni mwaka uliopita tu.
Na kuna umuhimu watu wakajua uhusiano kati ya Uzayuni na serikali ya Marekani.
Pia tutaingia huko. Interagency report on the implementation of the Presidential Memorandum on Advancing the Human Rights of LGBTQI+ Persons Around the World 2022. Narudia kwa faida ya watizamaji. Interagency report on the implementation of the Presidential Memorandum on Advancing the Human Rights of LGBTQI+ Persons Around the World 2022. Kumbukumbu Ya baina ya mashirika au kipenda idara. Hii ni ripoti ya kumbukumbu ya rais na namna ya utekelezaji na uendelezaji wa haki za kibinadamu za watu wa mapenzi ya jinsia moja ulimwenguni kote, si nchini Marekani tu. Kwa hivyo ni sera rasmi ya taifa la Marekani, sera rasmi ya taifa la Marekani, na haikuanza mwaka 2022. Hii ni masuala ya Joe Biden, rais aliyeingia sasa, anatilia mkazo sera ya awali ilikuwa ni ya Rais Obama kabla ya kuingia mamlakani, kwenye nafikiri dibaji yake kama nisikukosea, na nanukuu, anasema on February 4th, 2021, tarehe 4 mwezi wa pili mwaka 2021, President Joseph R. Biden Jr. issued the Presidential Memorandum on Advancing the Human Rights of Lesbian, Gay, Bisexual, Transgender, Queer, and Intersex LGBTQI+ persons around the world. Tarehe hiyo yeye alitoa hiyo kumbukumbu kwenye idara tofauti za serikali na mashirika yasiyo ya kiserikali. Anasema, building on the memorandum issued by President Obama in 2011, nikiwa najenga hoja juu ya kumbukumbu aliyotoa Rais Obama mwaka 2011.
Moja.
It directs executive departments, inaamrisha na kuelekeza idara za juu zile executive and agency na mawakala engaged abroad, ambao wanafanya kazi nje, to ensure that, kuhakikisha kuwa US diplomacy, diplomasia ya Marekani, and foreign assistance, na usaidizi wa nchi za kigeni au kwa nchi za kigeni, promote and protect the human rights of LGBTQI, inakuza na inalinda haki za binadamu za watu wa mapenzi ya jinsia moja around the world, ulimwenguni kote. Hii ndio kifungu cha kwanza cha maneno ya kumbukumbu ya Rais Joe Biden ya mwaka 2022. Anatilia mkazo na kujengea hoja kumbukumbu ya rais aliyotoka kabla yake Obama. Mwaka 2011 Obama alitoa kumbukumbu kama hii, yeye mwaka 2022 anatoa hii 2022. The policy goals, malengo ya sera outlined in the memorandum include advancing the human rights of LGBTQI+ persons through combating criminalization of individuals abroad on the basis of LGBTQI+ status or conduct. Goal yenyewe, madhumuni na malengo ambayo yanatiliwa mkazo kwenye kumbukumbu hii inahusu zaidi au inahusiana zaidi na kusukuma mbele, advancing haki za binadamu za watu wa mapenzi ya jinsia moja, wawe ni wasagaji, wawe ni mahanithi, ni mahuntha nini, kwa kupambana, combating dhidi ya kufanwa kuwa ni mambo ya jinai matendo yao hawa ya hawa watu binafsi wa mapenzi ya jinsia moja huko nje mnakofanyia kazi abroad, on the basis, kwa msingi wa LGBTQI status, hadhi ya yule mtu wa mapenzi ya jinsia moja, or conduct, au matendo yake, status yake ni ipi na kujiconduct kwake, anajiconduct vipi Sasa ihakikisheni haitofanywa hii, ni kuwa ni mambo ya jinai,
Ya jinai.
ni haki zao watakuwa mnapigania. Protecting vulnerable, kuwalinda wale ambao kidogo hawajiwezi miongoni mwa watu wa mapenzi ya jinsia moja, hususan refugees, wakimbizi wale, and asylum seekers, na wale ambao wanatafuta mahali pa kujihifadhi wakiwa wamefukuzwa nchini mwao au wamekimbia nchini mwao. Nakumbuka nikuambia kwenye makala ya kwanza kwa unaweza jaziwa fomu kwamba Marekani unataka kwenda, lete fomu nitakujazia, lakini wewe hujui kama yule jamaa atajaza wewe ni LGBTQ. Kwa unaona la Stambuli kanisaidia kweli Marekani bwana, mara moja siku ya pili kaniletea fomu. Sasa kule wakati ushapita airport, baada ya wiki miezi miwili mitatu, unakuta yule yule custom officer, yeye pia ni mtu wa mambo hayo, kaja na maua sasa na pete anakuposa. Unaonaje mlangoni kapiga magoti, anasema bwana nataka nikuoe. Na wewe akilini haikukupitikia kama yule jamaa kule Stambuli alijaza wewe ni mtu wa mapenzi ya jinsia moja ndio ukapata visa ya Marekani.
Visa haraka.
Kwa hivyo kwa maneno mengine najaribu kuambia watazamaji kwa ukiambiwa kuna visa Marekani, anayejaza fomu muombe akuoneshe kajaza nini.
Na wana ile green eh?
Ndio hiyo sasa kuipata, ukijaziwa hivi mara moja utapewa, sababu ni sera ya serikali. Providing foreign assistance to protect the human rights and advance non-discrimination of LGBTQI plus persons, responding swiftly and meaningfully to human rights abuses of LGBTQI plus persons abroad, building coalitions of like-minded nations and engaging international organizations in the fight against LGBTQI plus discrimination, and rescinding policies inconsistent with the memorandum and reporting on progress of the memorandum's implementation. Yani kipande hichi mi ndio kinaniua, yani. Ni amri, yani serikali inatoa kwamba sera yetu ni hii. Kwa hivyo katika kutetea watu wale wakimbizi na wanaotafuta kuhifadhiwa nchi yetu, muwe mstari wa mbele. Kutoa usaidizi wa nchi za kigeni ili kulinda haki za binadamu na kuendeleza kutobaguliwa kwa watu wa mapenzi ya jinsia moja, na kuwajibika, yani responding swiftly, kujibu kwa njia nyepesi and meaningfully, na yenye maana maalum kwa haki za binadamu iwapo zimevunjwa dhidi ya watu wa mapenzi jinsia moja huko nje. Building coalitions, jumuikeni na watu ambao wanafikiria kama nyinyi, of like-minded nations, mataifa yanayofikiri kama hivi tunafikiri sisi sera yetu. Coalition, unganeni na wao. And engaging international organizations, na mashirika ya kimataifa yaliyoko kwenye nchi hizo. In the fight against, ili kupambana dhidi ya madhila yanayofanyiwa watu wa mapenzi ya jinsia moja na kubaguliwa. Fight against LGBTQI plus discrimination and rescinding policies inconsistent with the memorandum, na mupambane kwa njia inayofaa dhidi ya sera ambazo haziambatani na kumbukumbu hii, and reporting on progress, na uwe mnaleta habari kuhusu maendeleo, mmefika maendeleo kiasi gani, of the memorandum's implementation, kwa hii kumbukumbu inatekelezwa kiasi gani. Kwa hivyo mawakala na mashirika na idara za kiserikali ya Marekani, hii ndio kazi yao kutoka mwaka 2012, ingawa ilikuwa imeanza mwaka 2011 na Obama. Sasa mimi natilia mkazo na najengea hoja yangu juu ya ile ya Obama, kwa sasa iendelezeni hii sera popote mlipo. Kwa hivyo jenga barabara, lakini ambie serikali unajengea bana, hawa lazima muwape haki.
Fadhili maji na nini na shule jenga, ukiulipia watu, lakini waeleze mambo haya muhimu sana, serikali muyalinde. Build coalition, jumuikeni na serikali ambazo zinafanya kama inavyotaka sera yetu. Swala, je, ni nani hao? Mnawajua? Je, ni Marekani peke yake yenye sera hizi? Hakuna nchi nyingine zenye sera kama hizi?
Na ni mashirika gani haya ambayo yanatumika?
Ndio sasa hapo ndio kuna kuja maswala sasa. Nani wanajenga jenga mabarabara? Je, sera yao wanaotujengea barabara kwao? Hebu tuangalieni, Marekani au ni Swedish au ni Denmark au ni Holland, ni China, ni je, sera yao nini kuhusu LGBTQI? Official policy ya serikali. Kuna mmoja aitwa Gilsen, GLSEN,
G
LSEN,
Gleason.
GLSEN. Yani Sheikh Ahmed Lubumba, mambo mengine nimekobea, inasikitisha. Hizo ni herufi hizo, GLSEN.
Gleason.
Gay, lesbian, straight Education Network. Naona inakushtua hata swala lako hivyo unavyoliuliza, Gay,
G G O.
L ni lesbian na S ni straight, wale ambao sasa namna gani hawa tunaweza wajumuisha haswa wale walioko shule, kwa sababu ni education network hiyo. Kwa basi we uliye straight usimchukie huyu gay wala lesbian, juu yeye ni kwamba ni haki tu, mwache kama anajisikia hivyo ni haki yake. Very active organization hii. Wana ripoti yao wanaita Fostering a Global Dialogue about LGBT Youth and Schools. Fostering, report yaitwa Fostering a Global Dialogue about LGBT Youth and Schools.
Wakimaanisha
Yani ni watu ambao wanalea mazungumzo, majadiliano
yana
baina na kuhusu vijana ambao ni wasago, mahanithi, bisexual wake, au saa ingine anajisikia mume, au transsexual, transgender, anajibadilisha, au ni mtu ana aina mbili ya tupu.
kisha
Hawa wanne iwe na vijana wenzao ambao ni straight, pengine hawapendi mambo haya, wawe na dialogue, wanajadili masuala ya hawa LGBT wa vijana na shule zao.
na shule zao
Kwa hivyo wawe salama hawa ambao ni LGBT, msije mkawabagua na nini. Sasa GLSEN hawa ndio wako mstari wa mbele, ndio Gay, Lesbian, Straight Education Network.
simamizi.
Sheikh Ahmed Lubumba nauliza hivi, unaona watu walivyojipanga? Sasa tafiti GLSEN Walibuniwa lini? Kazi wamefanya kazi mpaka wapi? Ulimwenguni, sio nchini kwao, ulimwenguni. Na kazi yao ni kuleta mazungumzo na majadiliano baina ya watoto ambao hawapendi mambo haya na watoto wanaopenda mambo haya, wanaojihisi wao wanapenda mambo haya ya uhanithi na usago, ili waweze kuwa pamoja. Na majadiliano haya ni baina kwa kuleta uhusiano baina wao na shule. Vijana, youth, kina mama, wazee, nyinyi kaeni kando. Hii ni kuhusu youth na ni network, ni mtandao. Bado hamjaona inavyotisha haya mambo? Bado mnaona tuzungumze kuhusu madhehebu, nani Muislamu kweli, nani Mkristo kweli, nani? Na haya mambo yashafika kiwango cha kwamba je, mnayakubali au mnayakataa? Yamefika hapo, ndio swala sasa linalotukabili. Sasa ngoja, nakubali au nakataa, mimi sijaelewa hii maneno ni kuhusu nini. Ushapata mtu akakueleza we mambo haya yako vipi? Sasa GLSEN, je, hapo nchini ulipo wewe, kama ni Rwanda, kama ni Uganda, ni Burundi, ni Congo, ni Congo Brazzaville, kama ni Uganda, Tanzania, Kenya, yashafika mambo haya? Unajua kama hao wamefika au bado?
Na wanafanyaje kazi zao?
Ndio nikakwambia inaweza kuwa watu wanakutana kwenye cultural center, na tuambiane kweli, ushakwenda wewe cultural center ukaangalia ni watu aina gani wanaokutana hapa, nani wasimamizi wa mambo haya, ni utamaduni gani unaendeshwa hapa. Mwanangu, enda kule tu kujifundisha lugha, una hakika? Ushafuatilia wewe, ushakwenda kule? Naenda kama mzazi kaangalie kule, anakutana na nani, wasimamizi wa kituo ni kina nani, wako hali gani? Exchange program wanakuja nawatia majumbani, wanajipaka piko na hina. Mashallah mzuri, alipenda kujifunga leso. Huyu akifika kwao ana mahali anakuwa rehabilitated, anawachwa kando kabisa. Mlandizi huko Kibaha, anakaa huko kama miezi mitatu minne, atolewe mpaka zikauke zifutike zile piko na rangi za hina, ndo arudi mtaani kwao. Huyu haruhusiwi kurudi hivi hivi na mambo haya. Mumemwathiri yeye, lakini huyu alikuwa amekuja kuchukua habari maalum huku, kasoma dasturi zenu, mila zenu, tamaduni zenu, anaandika ripoti. Akifika huyo miezi mitatu atakuwa anaandika ripoti ya huku ilikuwaje. Ana kijitabu kama hichi changu, kila akiingia chumbani anaketi anazungumza na kitabu chake. Leo nimeangalia hivi, hao wanafanya hivi, kila saa 7 saa 10 huwa ni hivi, watu wanatoka kutembea magharibi, lakini washarudi na nini. Sasa akienda kule atakaa nacho hichi, wakati anangojewa afutike yale mlomjaza ya utamaduni wenu, sababu ilikuwa si kazi hiyo. Hiyo ilikuwa atumie kigezo tu cha kuwadanganya ili mfunguke, mumweleze yale aliyokuja kukusanya. Akirudi kwao atawekwa mahali na kwambia kama Kibaha kibao hivi Mlandizi wapi, akae kule mpaka ifutike. Lakini atuandikie ripoti, akishamaliza yuko na wenzio fulani walipelekwa mahali kwengine, huyu alikuwa Tandika, huyu alikuwa Temeke, lakini ndege alafu walipanda pamoja kurudi. Sasa wanaenda kila mtu anaandika ripoti yake. Ndio hizo taasisi ziko huko zinawafadhili, wanaandika, sasa zinatendwa kazi. Kuna watu ambao wanangoja, wataeleza, watawachukua tena, ngoja hii hapo uliandika kadha kadha, lakini hukuona hivi hivi hivi, kweli nilisahau hiyo, tatia. Alafu itatolewa ripoti maalum, itawekwa kama marejeo hii. Ukitaka kuangalia kitu fulani Temeke, angalia ile ya Sheikh Lubumba iko hapo kwenye shelf. Je, Magomeni Mapipa, mwangalie Istanbul kaandika moja, angalia ripoti yake iko hapo.
Sasa kila anayekuja anajua paka mzee gani yuko wapi, mzee gani yuko wapi, nini anapenda kuvaa nini, anapenda kunywa nini. Kwa hivyo akija nyinyi kazi yenu kubwa ni ile, na sisi tuna ugonjwa. Mzungu hata akipita kama jeuri anapita tu, wewe kwako ni fahari kumwamkua jambo, hata kama yeye hakukuamkua wewe unajifaharisha kwamba leo mzungu mwangalia nimemwamkua, good morning, good morning, na huwezi kuendeleza hata akisema na wewe Kiingereza.
Kweli.
Fahari kwako kwa mzungu umemwamkua, sikawapita hapa, mbona ya kuamkua?
Fakhari.
Na imetushika ni ugonjwa. Hata kuna mtindo kama kule kwetu, kuna siku hizi mtindo wa watu kutia tint kwenye madirisha. Kwa hivyo kwa vile unajua ni gari ya mheshimiwa, wewe ikipita hata kama hayumo, akipiga honi yule dereva utainuka, so wa alaikum salam wa rahmatullah, sababu wewe itikadi yako ni mheshimiwa yumo ndani, kumbe hamna. Na pili, huyu nini ilikuwa inamkosti kusimama ateremshe kioo ambacho kinateremka automatic, aseme salamu alaikum jamaa, afunge kioo chake ende. Sasa honi za nini?
Aende.
Kaamkua kwani huyu? Wewe mbona umejibu wa alaikum salam? Huyu kapiga honi tu pa. Wa alaikum salam ya nini sasa? Lakini hivi ndivyo tulivyolelewa. Sasa na mambo haya, kwa sababu hatukujitayarisha, ndio nakwambia humjui huyu ni adui, hata humjui ni yupi, utamdhibiti vipi asikudhuru?
Ni yupi?
Kwa hivyo Gay, Lesbian, Straight Education Network.
Network.
Report inasema fostering a global dialogue about LGBT youth and schools. Proceedings from a meeting of the global network combating homophobic and transphobic prejudice and violence in schools. Kwa hivyo ni mkutano maalum uliwekwa wa namna gani tutapambana na hii mambo ya unyanyapaa dhidi ya watu wa mapenzi ya jinsia moja.
Jinsia moja.
Ripoti yake ndio hii. Kwa bahati nzuri au mbaya, Sheikh Hemed Lubumba, mimi naomba Kenya, Tanzania, Uganda, kama wana ripoti, kamati yote imekaa kuangalia kuhusu, je, hawa watu wa mapenzi ya jinsia moja hatua gani wanapiga kila mwaka. Ripoti moja tu, hata kama ni taasisi ya dini, hebu itolewe. Mimi naweza kuzungumza na wewe na naweza kuonesha ripoti kama hii Yogyakarta Principle, nitakuonesha ripoti ya mashirika ambayo yanafadhili nchi lakini yanachangisha kufadhili masuala ya haki za binadamu za watu wa mapenzi ya jinsia moja. Nitakuonesha Umoja Mataifa umefika kiwango gani, na anayekuja kuzungumza mambo haya aje na yeye na mfano wa ushahidi wake. Ushahidi ni huu wa haya ninayosema. Mimi nitaachia IBN ushahidi wangu kwa bana, siku yote akija mtoto bana, nyinyi mlikaribisha hapa mtu kutoka Kenya alisema kadha kadha, nataka ushahidi kuhusu ile. Sababu mimi najua kanuni za utangazaji kwetu, huwezi kukaribisha mtu aseme maneno kwa kujifurahisha tu au kusema ili ajionyeshe yeye anajua na asikuachie ushahidi, kwa sababu baraza au linalosimamia utangazaji wa habari naweza kuja likwambia tunataka recording ya ile, alafu nakwambia kwa kwetu unakwenda na surety ya milioni 1 unaacha.
Ni kweli.
Kwa hivyo ukialikwa mtu ukija mahali usije tu kujisemea, jipange. Na ukijipanga hakuna ubaya ukiwapa wenye idhaa ushahidi wa unayoyasema, ili wao pia wawe on the safe side, wawe na wao hawawezi Kuulizwa au kuhujumiwa kwa namna moja au nyingine, wao pia wanajua no, alipokuja alitoa ushahidi huu, ndio aliotupa na tuliona ni official document, tukamruhusu. Kama si hivyo hatungemruhusu aseme maneno ya kutupa tupa tu. Jambo jingine ambalo nataka kusisitiza, nataka raia wa kawaida asichukulie kwamba kila litukialo ulimwenguni kila mtu ajua. Kwa mfano serikali yajua. Iko kadhia hii ya kwamba nini wanajua wao, watakuwa wajui. No, inawezekana mengine hawayajui, kama ambavyo na wewe huyajui, na yeye pia yuko serikalini lakini hayajui. Ndio nikakwambia, na wakati ukizungumza usitake kumtweza hadhi umfanye kama ni mpumbavu yeye, wewe unajua sana. Liseme kwa vipimo na vichujio vya kwamba yoyote ambaye atapata fursa kukusikia ukizungumza atajifunza jambo moja au jengine.
Jingine.
Usiliseme kwa kufanya kama wengine wote wasiokuwa wewe ni wajinga, hakuna ajuae kama wewe. Sasa pale utakuwa umefanya makosa. Ndio maana nikakwambia, na ukisema ambatanisha na ushahidi, muhimu sana, ambatanisha na ushahidi.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, niko hapa na Mzee Stambuli katika kutizama mfumo wa mapenzi ya jinsia moja. Hii ni sehemu yetu nyingine ya tano ambayo tuko hapa na tunaendelea kuzungumzia masuala haya mfumo wa mapenzi ya jinsia moja. Kama nilivyokuambia kwamba tunalitizama kimfumo zaidi, kwa hiyo tunajaribu kugusa maeneo mengi kulingana na muda na mazungumzo yanavyoendelea. Hii ni sera ya Marekani katika mashirika yake na kuelekeza.
Ndio.
Tunaweza tukaangalia kwa undani labda nchi nyingine.
Nchi ziko nyingi, ziko nyingi sana ambazo zinajihusisha na mambo haya, Sheikh Lubumba. Na kwa hakika kama ni kufuatilia ndani, basi wengi watashangaa, kwa sababu kuna Sweden, kuna Ujerumani, kuna Netherlands, kuna South Africa. Hao watu washakubali yani mambo haya. South Africa watu wa mapenzi ya jinsia moja wako vizuri, yani endeleeni, mnaweza endelea. So unaona hata Rainbow Nation, unaona maneno yanavyotumika kihikma. Wengi hawakufahamu kwamba rainbow ndio alama kabisa ya rangi za watu wa mapenzi ya jinsia moja. Rainbow Nation watu waliona ni mkusanyiko wa watu wa kabila tofauti, rangi tofauti. Jambo jingine pia napenda kusisitiza, ambapo ni muhimu, nimekumbuka, ni mtandao wa kijamii.
Mtandao
Ya kijamii inaweza tumika kwa njia nzuri ya kuelimishana, lakini baadhi ya wenzetu, na naweza kusema wengi, wanatumia kuendeleza uongo, habari za uongo. Wanaweza sema mfano fulani kakubali mambo mapenzi ya jinsia moja, na ni mtu pengine ana mamlaka na madaraka nchini, na kumbe yule hajasema hivyo. Na hili ni jambo ambalo watu wengi wanapaswa kulijua na kulikemea ili waweze kulitoa kwenye fikra za watu, kwa sababu kuna wengine hawajui ukweli wa mambo, hawajui ni nini. Kuna kwa mfano Sheikh Ahmed Lubumba, wewe unaleta balaa. Kwa mfano nchi ya Uingereza mwaka 2018 mwezi wa 7 wana LGBT Action Plan.
Ndio.
Sawa.
LGBT Action Plan, kichwa cha maneno kidogo pale chini wanasema improving the lives of lesbian, gay, bisexual and transgender people. Wanaboresha maisha ya watu hao. Katika kujieleza kama wizara wanasema, na nanukuu, "This government is committed to making the UK a country that works for everyone." Nchi inajitolea, hii serikali inajitolea na nia yake kabisa ni kufanya Uingereza kuwa ni nchi ambayo inafanyia kazi kila mmoja. We want to strip away the barriers that hold people back so that everyone can go as far as their hard work and talent can take them. Tunataka kurarua ile mipaka inayofanya mtu azuilike nyuma, ili kila mtu aweza kwenda kiwango anachoweza kwa mujibu wa utendaji kazi wake mgumu na tasnia alionayo au talanta alionayo.
Nayo.
The UK today is a diverse and tolerant society. Ni ya mchanganyiko wa watu, ni imepanuka sana UK, na ni jamii ambayo ina uvumilivu sana. We have made great strides in recent decades. Katika miongo hii iliyopita tumepiga hatua kubwa kusupport, kuunga mkono lesbian, misago, gay, mahanithi, bisexual, watu ambao ni wa pande zote mbili, and transgender, watu ambao wamejigeuza miili yao, who make a vital contribution to our culture and to our economy, ambao wanacheza dori kubwa na wana mchango mkubwa kwenye utamaduni na uchumi. This government has a proud record in advancing equality for LGBT. Kumbukumbu inaweza onyesha kwamba hii nchi ina kumbukumbu za kuweza kusogeza mbele usawa wa watu wa mapenzi ya jinsia moja. From changing the law, kutoka kwenye kubadilisha kanuni, to allow same-sex couples, kwa kuruhusu watu wa mapenzi ya jinsia moja waliooana, to marry, kuoana, to introducing the world's first transgender action plan in 2011, na kuleta mpango wa utendaji kazi, ripoti kamili ya mwaka 2011 ya watu waliojibadilisha jinsia. We have been at the forefront of change, na tuko mstari wa mbele wa mabadiliko. The UK has consistently been recognized as one of the best countries for LGBT rights in Europe. Kwa hivyo inajulikana Uingereza kwamba ni moja katika nchi bora sana ya haki za watu wa mapenzi ya jinsia moja kwenye bara ya Europa. Nafikiri hii itakutosha kukuambia nchi ya pili ambayo na zote na hakika zina uhusiano mkubwa sana na nchi zote za Afrika Mashariki,
Shariki.
na ni nchi ambazo ziko mstari wa mbele, zinajieleza wenyewe wa kusukuma haki za watu wa mapenzi ya jinsia moja. Action plan mwaka 2018. Haya, yakifika hapa tuseme nini, Sheikh Lubu? Huyu ni waziri wa wanawake na usawa, Minister for Women and Equalities, Right Honorable Penny Mordaunt.
Yeye anasema as a Stonewall LGBT ally. Stonewall, ukumbuke nimekuambia Greenwich Village. Stonewall Inn ni baa ya watu hao tu. 1969 walianza maandamano. Sasa yeye anasema ally wa Stonewall LGBT. I have been proud to stand up for LGBT people and I was delighted to be appointed as Minister for Women and Equality so that I could play a greater role in this agenda. I am determined to help make the UK a country that works for LGBT people, because no matter what your gender identity or sexual orientation is, you should be able to reach your full potential. Sijui nikichukua fursa mi nikija mahali pa Ahmed Lubumba sasa nimwekee mahali pangu anipee maoni yake. Sasa wewe unaonaje ikiwa hivi? Nimekupa nchi mbili tu, hatujaingia Sweden, hatujaingia Denmark, hatujaingia Ujerumani, hatujaingia Italia, hatujaingia Spanish, hatujaingia Israeli, na wote wao wana uhusiano na nchi zetu, na wao wako mstari ya mbele kutetea watu wao. Ndio nakwambia sasa, uteuzi wako wa kwa hatutaki ina na matukio yake. Je, ukikataa unajitayarisha? Ndio pale nikakwambia ni neema, kwa sababu sasa Mwenyezi Mungu anataka waumini wa kweli watambue nani ni nani nchini au nani ni nani kwenye jamii yao. Ikiwa jamii inaona no, haifai mambo haya, sasa jamani, tutieni sahihi, tumpeni Mama Suluhu Hassan nguvu za kusema jamani, si mimi, ni watu wangu hawataki.
Na muwe mmejiandaa na matokeo.
Mmejiandaa na matokeo, kwa sababu mnaweza kuwa mnapenda mahindi, wanazuia mbegu tu na fertilizer, pembejeo nini, aziji. Mko tayari? Na mbegu zenu za asili mshakataa kuziendeleza, sababu ukinunua mbegu ya genetically modified mpaka ununue fertilizer kwa hao hao, pesticides kwa hao hao, herbicides kwa hao hao. Sasa nani aliwalazimisha lazima mpande GMO? Lazima ulikuwa na mapatano na watu fulani. Ukisema hatutaki mambo haya, naambiwa wewe vipuri Japani, wewe ni Nissan sana kule, zuia tafadhali. Hawa jamaa wajidai kichwa kigumu kidogo, zuia tu vipuri. Vikiletwa usiwaambie wapi, waambie itachukua miezi 6 kuleta. Sasa ni magari kama 80 ya huduma ya usafiri yameharibika. Mtangoja miezi 6 kweli? Magari hakuna, mnakuja kwa miguu town.
Ni mtihani kwa kweli.
Mnapenda siagi ya Blue Band. Sasa haiji kwa sababu ule mtambo uliharibika, alafu skrubu moja kuipata mpaka tuagizie nje, na wale wanatupeleka huku wanatupeleka huku, na hamjui ni ile kusema hatutaki hichi, sababu serikali zetu zinategemea sana misaada na mikopo, unaona.
Hatuna maandalizi ya kujitegemea.
Ndio hiyo choices have consequences. Na ilikuwa kwaje mkawa hivi? Mwalimu hakuambia tujitegemee,
Atuambia.
alafu mkamwona kama kapitwa na wakati huyu jamaa.
Asante sana mzee Stambuli, muda wetu umetuisha. Asante sana mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, kwa leo tutakuwa tumefika tamati katika Uislamu na Jamii. Nilikuwa hapa na mzee Stambuli tukitizama mfumo wa mapenzi ya jinsia moja. Hii ni sehemu yetu ya tano ya mazungumzo, na inshallah Mungu akitupa saa njema atakuwa na sehemu vile vile ya sita, tukiendelea kutizama maeneo mbalimbali ambayo nia ni kuweza kukupa vichocheo fulani ambavyo wewe mwenyewe unaweza ukafuatilia tena kama anavyosema mwenyewe kwamba nenda kafuatilie, kafanya utafiti kwa uwezo wako, kwa mazingira yako. Kuna mambo mengine mengi tutaweza kuyagundua hata wewe mwenyewe, na utaendelea kujifahamisha au kujielimisha juu ya swala zima la mfumo wa mapenzi ya jinsia Moja. Kwa leo sina la ziada, nimshukuru mzee Stambuli kwa kuweza kushiriki nasi, lakini vile vile nakushukuru mtazamaji kwa kuweza kuwa nasi katika IBN TV Africa na hasa katika Uislamu na Jamii. Jina langu ni Hemedi Lubumba na kutakia siku nzuri. Kwaheri.